Jambo jambo bandugu yangu, jambo, habari zenu? Matumaini yangu ya kuwa kabisa nyote ni wazima. Saa 12 na dakika 27 majira ya hapa Uvira, sawasawa na huko Bukavu, Goma, Kamanyola ni saa 12 na dakika 27. Na wasalimu nyote leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Nimepata neema hii japo madhaifu ya mwili ndugu zangu, lakini tunajikaza kwa kutetelea wazalendo, tunajikaza kuzungumzia wazalendo, tunajikaza imradi taarifa za wazalendo ziwe zinafika kwa muda. Kiukweli ninayo shukrani kubwa zaidi kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Beto. Mimi ndo nitaanza kabisa, maana huyo kwanza ndo mzalendo wa kwanza kabisa ambaye ametufanya sisi kufutwa machozi siku ya leo na kuheshimika. Nasema asante kwake. Pia nitoe salamu kwa Justin Ate Ambate ambaye pia ni mzalendo wa kweli anayesimamia masuala ya kusaidia watu huko na huko, kama vile tena kiongozi wa cuisine, parti politique ya cuisine ambaye kimesajiliwa na serikali, chama hicho ambacho sasa hivi walio wengi wamejiunga na chama hicho. Kwa hiyo hata Wabembe wengi, Wafulero, wanani, mpate nafasi ya kujiunga na chama hicho, kwa sababu ni chama chetu ambacho kinaweza kutusaidia zaidi katika masuala hii ya mambo ya uchaguzi, pia hata ya utetelevu zaidi katika ngazi mbalimbali za kiserikali. Salamu zangu pia ziwafikie watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia shene yetu ya CNPSC Yakutumba. Tumejitoa kwa sababu ya kumsapoti na kutangaza jina la mbeba maono lifike mbali, jina liende mbali, watu wajue kipi ambacho kinafanyika, taarifa ambazo zinaendelea za kizalendo. Ndugu zangu, natumaini niliwahi kutuma voice hapa, watu hawakunielewa. Niliwahi kutuma voice hapa kwa sababu ya watu wa diaspora. Nikisema diaspora ni walio wote wote ambao wako nje ya nchi, wote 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 ba diaspora wote. Niliwahi kutuma audio hiyo na nikawashukuru sana kwa kazi mlioifanya, lakini amkujua nina shabaha gani ya kuwashukuru, nina shabaha gani, kwa sababu wengi walianza kuniuliza maswali, mbona kuna nini, labda kuna taarifa. Nikasema nitakuja kuambia, kwa sababu sisi ni watu ambao tunatanguliza neno baada kutanguliza neno nzuri, alafu tunaleta neno nyingine ambayo itakuja kutengeneza lile neno liwe nzuri zaidi. Ndugu zetu, sasa hivi natumaini kuna misisimuko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasema mambo mengi. Sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Papa Felix Antoine Tshisekedi ameamua kujiwekeza sana katika hali ya wazalendo na kuwasaidia. Amejitolea sana kwa kusaidia wazalendo, amejitolea kusaidia kila chochote kile kinachohitajika. Na sasa hivi ambacho tutakwenda kushukuru, kwa sababu vitu vyote vinakuja katika mikono ya Mheshimiwa Mbeba Maono William Amuri Yakutumba. Kwa sasa hivi, kwa wale wote ambao wana pesa zao huko Marekani, kwa wote ambao walikuwa wanafanya michango yao huko Marekani, ndugu zangu, ile shukrani tuliizungumza imesikika, na leo nakuja kuhakikishia kuwa yeyote yule ambaye anaweza kuwa na mchango wake ausubiri kwanza, achunge kwanza, achunge kwanza ule mchango wake auchunge kwanza, kwa sababu tayari William Amuri Yakutumba ameweka wazi kila kitu. Tumeshukuru na ametoa shukrani zaidi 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 kwa kazi mlioifanya. Hakudharau kazi yenu na ameipenda sana kazi yenu mlioifanya tangu mwanzo mpaka tulipofikia hivi. Mungu amejibu maombi ya wananchi kuona gisi watu walikuwa wanateseka kuchanga, wa 2000 amechanga, wa 3000 amechanga. Tunamshukuru Rais Felix Antoine Tshisekedi, amechukua jukumu yote ile kwa wazalendo, iwe chakula, iwe vyombo vya kazi vya moto, iwe mambo yote ile. Kwa hiyo tutakuja kuambia yeyote yule ambaye atakwenda sasa hivi kuzungumza neno la kusaidia wazalendo, kuwa wazalendo wanahangaika, Huyo ni muongo mkubwa na ni mwizi ambaye anataka kuwaiba. Sasa hivi watu wa diaspora, watu wa sehemu mbalimbali nchi katika nchi ya Kongo, tunastopisha kwanza mambo ya kusaidia wazalendo. Yeyote yule ambaye anajua na mchango wake, kama ni kumsukumia William Amuri Yakutumba inite, sawa, uisukume. Hapana kwa kusema eti William Amuri Yakutumba anateseka na watu wanajeshi wanateseka. Hapana. Kama una haja ya kumsukumia inite inbox, msukumie inite. Kama una haja ya kusema Bernard, $1000 hiyo upatie mzee Yakutumba akule, akule ni yake. Hapana kwamba iingie mcoordination ya kusema kuwa wauze chakula ndo vile kwa sababu wanahangaika. Hapana. Kama utamsaidia inite kungambo yako wewe sawa. Kama utamsaidia ndugu yako ambaye yuko katika kijeshi, ambaye yuko mle ndani sawa. Lakini sasa hivi serikali imechukua jukumu ya kila kitu mwanzo hadi mwisho, na tunashukuru kwa sababu hivi vyote vitu vinakuja katika mikono ya mzee William Amuri Yakutumba. Sasa hivi wazalendo wako vizuri na wanajipanga vizuri, tofauti na wale ambao bado hawajiunga kwenye coordination. Kama haujajiunga kwenye coordination, kundi yako haijajulikana, fanya haraka kundi yako ijulikane ili uwe anapata hivyo chakula, kwa sababu tunajua wale ambao hawakujiunga hawatafaidika na hicho chakula, hawatakuwa wanapata kila kitu chochote, kwa sababu watabaki kwenye mitandao kijamii wanasema kuwa sisi wazalendo tunateseka, njaa nini. Jiunge na coordination ya William Amuri Yakutumba ambaye alichaguliwa kuwa coordinateur. Kwa hiyo kila kitu utakuwa nakipata kama kawaida, na ndio maana anaendelea kuwaalika muda wote, muje muangalie jinsi gani mnaweza kujiunga kwa sababu ya kuendeleza hiki kitu. Wazalendo wamekumbukwa kwa kila kitu. Tunaitoa shukrani kwa dhati kwa yoyote yule ambaye aliweza kuchangia pesa yake, ilifanya kazi kwa wazalendo, imefanya kazi kwa hatua yoyote. Mungu azidi kuwabariki. Mungu azidi kuwabariki. Lakini muda huu kwanza wako vizuri. Kwa hiyo watawahitaji muda mwingine ikihitajika, watawahitaji kwa muda mwingine zikihitajika hizo pesa zenu ambazo mnaenda kukusanya kusanya kwanza. Asanteni sana, natumaini mtakuwa mmenielewa. Yeyote atakayekuja upande wenu na kusema kuwa hivi, oh, wazalendo wanateseka, muwasaidie chakula, atakuwa anawadanganya sasa hivi. Tena naizungumza kwa sauti kubwa, atakuwa anawadanganya sasa hivi. Wazalendo wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri. Kwa hiyo msidanganyike tena, msilaumike kwa kusema kuwa oh, sijui michango yenu haifiki. Sasa hivi hapana. Kama unaaja kunisaidia mimi Bernard, nisaidie kwa upande wangu, lakini kwa upande wa chakula Mungu amejibu maombi kiukweli. Kwa sababu unaweza kunisaidia mimi, niko na krizi ya mfuko, ukanisaidia sawa, ukasaidia mzee Mbeba Maono kwa sababu wewe ni ndugu yake, wewe ni rafiki yake, ukamsaidia kwa malengo yake binafsi. Lakini kwa wazalendo kwa ujumla, rais amejibu maombi na sasa hivi wazalendo wanaendelea vizuri na watakuwa wanapata kila kitu, iwe mabashe, magodio, manini, vyote watakuwa wanapata, kwa sababu tena vinafika kwenye mikono ya mzee Mbeba Maono William Amuri Yakutumba. Mungu awabariki, tuendelee kuwa pamoja na tuzidi kuwaombea wazalendo wetu kwa kazi wanaoifanya zaidi. Mzalendo namba 1 ambaye ni rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi. Tuko pamoja na Mungu awabariki.